Msidanganyike wapendwa, kama wewe ni mmoja kati ya watu wafuatao. Napenda nikwambie siku ya leo kwamba asikudanganye mtu yeyote, maana kama wewe ni mmoja kati ya watu wafuatao, au kama wewe unaweza kujikuta ndani ya makundi yafuatayo. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba siku ya leo na wakati wowote akirudi Bwana wetu Yesu Kristo, wewe hauwezi kuingia mbinguni, wewe hauwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Maana watu hawa, maandiko matakatifu yametuonyesha wazi kwamba ni watu ambao wamekataliwa tayari, labda tu wakubali kurekebisha maisha yao, labda tu wakae chini na watafakari kuhusu maisha yao na waweze kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo na kumkabidhi maisha yao. Ni watu wengi sana ambao wako katika makundi haya, na watu hawa bado wanaenda kanisani. Ni watu ambao wanatoa sadaka, ni watu ambao wanatoa kikumi, ni watu ambao wanaimba ndani ya kanisa, ni watu ambao wanahubiri, ni watu ambao wanahudumu katika maeneo mbalimbali. Wengine ni wachungaji, wengine ni maaskofu, wengine sijui ni mashemasi, sijui wengine ni wazee wa kanisa. Lakini mpendwa, watu hawa hawa ndio wamejikuta wakiwa ndani ya makundi haya, na hakuna nayewaambia kwamba wapendwa, tunaishi katika nyakati za mwisho. Tengenezeni maisha yenu, tengenezeni njia ya Bwana, maana akirudi anakuja kuchukua kanisa lake, anakuja kuwachukua wateule na sio ninyi ambao mnaishi katika makundi haya. Najua katika dunia ya leo tumeishi katika dunia ambayo imejaa uovu wa kila namna, dunia ambayo wanadamu au walokole au Wakristo ambao ni wapagani wanaamini kwamba wameokolewa kwa neema. Kwa hiyo neema hii inawaruhusu kufanya chochote wanachokitaka. Wanasema kwamba we are free, kwamba freedom walionao, uhuru walionao au unawaruhusu wao kuvaa wanavyopenda. Yaani kwamba neema hii ambayo waliokolewa kwayo inawaruhusu kuiga mambo ya wapagani, inawaruhusu kufuata mitindo ya kidunia. Yaani neema hii inawaruhusu kufanya kazi za wapagani na kufuata mambo ya kipagani, kwamba neema hii inawaruhusu waende na washirikiane na wapagani hata bila ya kuwahubiria habari njema za ufalme wa Mungu. Pendwa, sasa wewe usije ukajidanganya wala usidanganyike mpendwa, maana maandiko yanakuambia wazi, asikudanganye mtu. Kama wewe uko ndani ya makundi haya pendwa, kama wewe ni mmoja kati ya makundi haya, usidanganyike mpendwa, unaenda jehanamu, hakuna mbingu kwa ajili yako. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Popote pale unapotutegea sikio na popote pale ulipo mpendwa, katika siku ya leo, ninapenda nikukaribishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ubarikiwe, ubarikiwe milele yote, kwa kuwa wewe umefanya jambo jema mpendwa, kuweza kupata nafasi na muda huu wa kukaa chini na kusikiliza habari njema ya ufalme wa Mungu ambayo inakufikia kutoka Mkombozi Ministry, au pia hapa hapa katika Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Mpendwa, ni sauti ya mtu yule yule aliaye duniani na ulimwenguni kote akisema iweni watakatifu na iweni nuru. Maana mpendwa, hakuna kichafu ambacho kitaweza kuingia katika ufalme wa Mungu, na wanadamu wengi wamekuwa wachafu. Kwa hiyo ndiyo maana Mungu ametuleta ili kwamba tupaze sauti tukisema kwamba iweni watakatifu na iweni nuru. Wapendwa, alitufia msalabani, alifanyika laana yeye mpendwa, ili kwamba mimi na wewe tupate kuishi maisha matakatifu. Na akasema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Akasema hakuna yeyote awezaye kuzaa matunda ya kimbingu, matunda yaendanayo na ufalme wa Mungu, kama wewe haujakaa ndani ya Yesu Kristo. Hata ujifiche kwa namna gani, of course we are going to know kwamba wewe hamtumikii Yesu Kristo. Yesu Kristo. Sasa mpendwa, kama wewe umeweza kuwa na muda huu ukakaa chini hata hizi dakika 5 hizi za mwanzoni ukasikiliza ujumbe huu ama maneno machache, nakwambia huo ni ushindi wa ajabu. Maana watu wengi siku za leo wametekwa na maovu shetani, hawawezi kusikiliza neno la Mungu. Yaani kama kuna kitu ambacho wanadamu wanaamini kwamba wanapoteza muda wao ni pale wanaposikiliza neno la Mungu, na haswa habari njema kama hii ambayo nakuletea siku ya leo, au mahubiri kama haya ninayokuletea siku ya leo. Maana hakuna maji ya upako, maana hakuna mafuta ya upako, maana hakuna miujiza na maajabu, maana hakuna maahadi au unabii wala nini vya kuambia utapanda ndege, utakuwa mfanyabiashara mkubwa. Yanakwambia tengeneza maisha yako, njia yako mpendwa. Tengenezeni njia ya Bwana, maana anarudi. Wapendwa, iweni watakatifu na iweni nuru. And that is not possible kama wewe hauko ndani ya Yesu. So you must abide in him. Abide in him. Kaa ndani yake mpendwa, kaa ndani yake, mkabidhi maisha yako, kaa ndani ya Yesu Kristo. Toka ndani ya dini, acha kuwafuata wanadamu, kaa ndani ya Yesu. Mpendwa, siku ya leo nimekuletea ujumbe ambao unasema makundi ya watu au Wakristo wasioweza ingia mbinguni. Kwa hiyo makundi ya Wakristo na warokole na watu wasioweza ingia mbinguni. Kwa lugha nyingine, hawa ni watu ambao hawawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Pendwa, sijui wewe umesimama wapi. Pendwa, sijui wewe katika maisha yako ya wokovu unafuata nini? Unataka nini? Unapenda Mungu akufanyie nini? Mimi cha kwanza ambacho namwambia Mungu nisikikose ni kurithi ufalme wa mbinguni. Yaani bora nikose ya dunia yote, lakini nisikose mbingu. Na ninaomba hivyo kwa ndugu na jamaa zangu, naomba hivyo kwa watu wote, ili kwamba hata tukose ya duniani, wapendwa, tuishi maisha ya choka mbaya, lakini tusije tukamwacha Yesu kamwe, hata hali iwe ngumu namna gani. Sasa wewe sijui hapo ulipo una msimamo gani? Sijui wewe hapo ulipo mpendwa, unapenda nini na unataka Mungu akufanyie nini? Maana alishafanya yote Yesu pale msalabani aliposema imekwisha. Mpendwa, ni kweli alifanya kazi ambayo ni timilifu, hakuna upungufu wowote. Lakini cha kusikitisha, Wakristo wengi siku za leo, watu wengi, warokole wengi siku za leo mpendwa, these days ni watu ambao utakuta wako kwenye makundi haya, makundi ya wasioweza ingia mbinguni, makundi ya wasioweza kuurithi ufalme wa Mungu. Hakuna kitu kibaya mpendwa kama wewe na mimi akuishi hapa duniani tena kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku tukaikosa mbingu. Pendwa, hii ni huzuni, ni huzuni pendwa, inasikitisha. Watu wengi siku za leo, walokole wengi siku tulizo nazo, Wakristo wengi ambao nawaona ni wapagani, Maana Mkristo wa kweli ni yule anasema nimekubali kumfuata Yesu, yule anayesema msalaba mbele, dunia nyuma. Lakini Wakristo wa leo, Wakristo na walokole wa siku tulizo nazo wanasema oh, dunia mbele, msalaba nyuma. Na ndio maana mnayaona ya dunia. You see more of the worldly things more than you see the things of God. Pendwa, Wakristo tulionao ndio wa namna hii. Ndio maana asishangae nikiwaona mnaenda kununua maji ya upako, uganga wa kienyeji huo. Mnaenda kununua mafuta ya upako, huu ni ushirikina mpendwa. Mnaenda kununua nguo za ndani za upako, huu ni ushetani uliopindukia. Pendwa, siwezi nikashangaa kwa sababu mmesema kwamba dunia mbele, msalaba nyuma, badala ya kusema msalaba mbele na dunia nyuma. Yaani kwa lugha nyingine, ya dunia yote yakae nyuma yako. Na kufanya hivyo ni vile kumwambia shetani, ewe shetani, toka, acha kunifuata, nenda kwa mimi sitaki hata kuona. There is no connection between me and you. Lakini Wakristo wengi wamejiungamanisha na madhabahu ya kishetani, maana shetani amejenga madhabahu. Shetani yumo ndani ya kanisa, amevaa sura ya ulokole, na ndio maana wakuna wachungaji mashetani, mashemasi, wazee wa kanisa ndio wanaleta maovu, uovu, uasi ndani ya kanisa. Hawa wote wamo ndani ya kanisa mpendwa, ni watu ambao wako kwenye makundi haya ya wasioweza kuurithi ufalme wa Mungu. Pendwa, nakwambia wazi, haijalishi wewe umetumika miaka mingapi, sijui ulitumika kiasi gani, umewaleta mabilioni kwa Yesu. Yesu sio mjomba wako, Yesu sio binamu wako, binamu yako mpendwa. Kama maisha yako sio masafi, umechafua maisha yako. Na wanasema kwamba ni kanani kadogo tu ambako kanachafua, yani kana kuchafua. Na watu wengi wamekalia dhambi ndogo ndogo. Wewe una wivu, una bifu na mchungaji wako, una bifu na watu wengine. Mmetengeneza makundi makundi ndani ya kanisa. Ndio maana mchungaji akisema kitu, unasikia watu kule wana koroma koroma huko nyuma au pande fulani. Kwa nini? Ni kwa sababu hata mnavyokaa ndani ya makanisa mnakaa kimakundi. Kwa hiyo wale ambao wanamwamini fulani sana, mnaongea, mnakuwa na vikundi na mikutano yenu ya siri. Sasa nikwambie wazi mpendwa, Mungu ndiye anayeona sirini. So when you go there, you sit down, you are discussing, you are talking about these things. Anaona Mungu, anatambua, anajua wazi mawazo, hata wewe hujasema tu, anajua yaliyoko moyoni. Kwa hiyo unapowaza uovu, yani mtumishi wa Mungu yeye anaona afanye kazi ya Mungu, anakupa cheo ili kwamba msaidiane katika kuendeleza kazi. Kumbe wewe ndo mbwa mwitu, mbwa mwitu, wewe mbwa mwitu wewe. Labda wewe ni mwinjilisti mbwa mwitu, labda wewe ni mzee wa kanisa mbwa mwitu mkali sana. Wewe ni shemasi mbwa mwitu mkali sana. Wewe ni mwimbaji mbwa mwitu mkali sana. Kiongozi wa kwaya mbwa mwitu mkali sana. Wachawi, wazinzi, warozi, Wote mmejaa humo humo ndani ya makanisa. Pendwa, tukasome maandiko matakatifu, lakini nakuonya ili kwamba mpendwa usijikute mahali pabaya sana utakapomaliza safari. Mwendo huu karibia unaisha, maana wengi wenu bado mnadhani kwamba bado tuna siku nyingi tu za kuishi hapa duniani. Yet you don't know that any time anaweza karudi Yesu, maana alituambia wazi kwamba hakuna ajuae siku ile na saa ile. Mpendwa, sijui kama wewe umejiandaa au unapigania vyeo, umaarufu, unapigania ubosi ukubwa, aonekane mtu mwenye neno. Ukiongea una wakwako kule anasema pale uliposema vile, yani nipe 5. Mjinga wewe, unaenda jehanamu. Najua watu wengi ni wapumbavu, tuwaite majina haya haya. Mtu anadhani kwamba kusema mtu ni mpumbavu kwamba mimi sijaokoka au ni matusi. Haya sio matusi mpendwa. Pumbavu ni mtu ambaye anajua kitu, anajua ukweli, anaamua kufanya kinyume. Wewe unajua wazi kwamba akuwa mtu aliyeokoka ni kuishi maisha matakatifu. Hakuna kinyongo, hakuna mambo ya uzushi. Pendwa, hakuna mambo ya kuongea sirini. Unabifu na mtu, you go directly, unamwendea. Ni mchungaji, mwambie. Asiyekubali kuonywa na yeye ni mpumbavu na ni mjinga wa kwanza. Hakuna mbingu ya mtu wa namna hii, maana Mungu anatumia wanadamu, na kama hajatumia wanadamu, utaona maandiko matakatifu mpendwa. Mungu ataongea na wewe kupitia maandiko matakatifu. Mungu anaweza kuongea na wewe kupitia Roho wake Mtakatifu. Sasa hauna sababu yoyote ya kusema I did not know that, I didn't hear anything. Na ndio maana sisi tunakuja tunasema yale ambayo watu wameona kwamba yamekuwa outdated, yani yale ambayo yako out of today's generation, kwamba hayaendani na kizazi cha leo. Mnaona kwamba haya ni ya kuwakwaza watu wote wameokoka. Wewe siamini hivyo. I do not believe that. Siamini hivyo mpendwa. Why? It is simply because tunaona uovu ukiongezeka, dhambi zikiongezeka, oh ulawiti, oh ushoga, oh usenge, oh mambo yote, oh ujambazi, oh usengenyaji, oh uzushi, oh sijui mtu anakunenea maovu, oh mtu uongo, yani uzinzi, au uasherati. Mambo haya yanaongezeka. Sasa injili inayohubiriwa ni ipi? Ni kwa sababu shetani amewafanya ninyi mwache kuhubiria au kukemea dhambi. Pale tunapohubiria mambo kuhusu dhambi, tunakemea dhambi. Dhambi, maisha ya dhambi yasionekane. Maana maandiko yanatuambia kwamba yale wasemayo sirini wale watu ambao hawaamini, yaani kwetu sisi ambao tunaamini tumesha kwisha kumkabidhi Bwana wetu Yesu Kristo maisha yetu, kwamba ni aibu sisi hata kuyasema. Yani we are not supposed even to say those things, kwamba ni aibu. Sasa cha ajabu, ninyi wenyewe ndio mnaongelea mambo haya. Tukasome maandiko matakatifu. Nikumbushe kwamba pendwa, ujumbe wa leo unasema kwamba makundi ya Wakristo na watu wasioweza ingia mbinguni. Hapa wewe mwenyewe ndio utaamua, maana hakuna ajuae kile kilichopo au kilicho nafsini mwako. Nobody knows. Yani ni between you and God. Kwa hiyo ni kati ya wewe na Mungu. So you have to decide. You have to decide, my friend. Uamue mwenyewe wewe. Hapa wewe ndio utafanya uamuzi. Zuba zuba useme oh, haujui chochote, una ushahidi gani? Sitaki kuona ushahidi. Na Mungu hatahitaji mashahidi watakaosema Tulimuona akiwaza haya, because nobody ever can ever discern what is inside you. Hakuna wezaye kutambua yaliyo ndani ya moyo wako, ni wewe binafsi na Mungu mwenyewe na Yesu Kristo, maana hakuna iliyofichwa mbele zake. Everything is exposed. Anaona yote, anajua yote, anatambua yote, anaelewa. Ndio maana tunasema he is omnipotent, omniscient, omnipresent. Kwa hiyo hata ufanye mambo gani, mahara gani na sehemu gani, uende kuzimu kwa shetani, labda wewe ni kiongozi ndani ya kanisa, wachungaji wako, waumini wako, unawapaka maji ya upako ya kishetani, mafuta ya kishetani, miujiza ya kishetani. Unadhani kwamba hakuna kuona, hakuna anayekuona unapoenda kuzimu. Na kwambia wazi, Mungu anaona. Yesu Kristo knows every move you are making in your life. Kwa hiyo mpendwa, utaamua mwenyewe. Je, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wako katika makundi haya? Tusome maandiko matakatifu hapa. Tunasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza hapa, sura ya 6, tunaanzia mstari wa 9 hapa. Anasema hivi: je, hamjui kwamba wasio haki, hawa wasio haki watenda maovu? Maana yote asiye haki ni mtenda maovu, hawataurithi ufalme wa Mungu. Msidanganyike, msidanganyike mpendwa, watenda maovu, maovu mpendwa. Amesema, je, hamjui kwamba watenda maovu hawataurithi ufalme wa Mungu? Anakuuliza na mimi nakuuliza siku ya leo mpendwa, haujui kwamba watenda maovu au wasio haki, wewe ni mwenye haki? Wewe utaniambia of course, neno la Mungu linatuambia kwamba hakuna aliye ambaye ni mwenye haki au mtu mkamilifu au mtakatifu, wote ni watenda maovu au wamemkosea Mungu sijui nini. Pendwa, of course sisi utakatifu wetu mpendwa hauhesabiwi kwetu, yani ni kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe hauwezi kujiita mimi ni mtakatifu. Hapana, haiwezekani. Ni Yesu Kristo aliyefanya kazi ile. Kwa hiyo Mungu anapokutazama, Mungu anapokuchunguza, anakuona wewe kupitia Yesu Kristo. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba atukae ndani yake hakuna awezaye kuwa mkamilifu. Hawezi kuwa mtakatifu kama hauko ndani ya Yesu Kristo. Ushasikia makanisa mengine wanaita mtakatifu fulani, mtakatifu fulani, na ndio makanisa haya haya yanayobariki ushoga. Wale ambao wana Papa Francis unawaelewa. Watu wanasema oh, msiwaseme watu, msiseme dini za watu. Dini kwa nakwambia tunahubiri dini nani? Pendwa, tunamhubiri Yesu Kristo. Wewe ni Muislamu, toka huko unaenda motoni. Wewe umekaa kwenye Pentekoste, toka huko unaenda motoni, njoo kwa Yesu. Wewe ni Msabato, toka toka, njoo kwa Yesu. Wewe ni Mlutherani, toka huko, njoo kwa Yesu. Hatutangazi dini, tunamtangaza Yesu Kristo. Maana amesema wasio haki, na hauwezi kuwa mwenye haki kama hauko ndani ya Yesu Kristo. Ulishaona wachungaji wengi au hao walimu wenu wamekuwa ni waovu kweli, wanajichumia mali, ni matajiri wakubwa. Acha tusome, amesema pendwa, msidanganyike.
Ni maandiko matakatifu, sio maneno yangu hapa. Anasema waasherati wala waabudu sanamu wala wazinzi wala wahanithi wala walawiti wala wezi wala wenye tamaa mbaya. Wenye tamaa ndo kifo cha wengi, wala walevi wala wanaodhihaki wala wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ametuambia ni watu wa namna gani, na wewe mwenyewe utajifanyia tathmini au utaamua, je, niko kwenye kundi gani? Hapa hakuna mtu anayekwepa mpendwa, maana amesema waasherati. Je, wewe sio mwasherati, wewe mwimbaji malaya, wewe mwimbaji wa kujitegemea nyimbo za dini, wewe si mwenye tamaa, wewe unaenda kuimba Mungu, kumtumikia Mungu mpendwa, hatutangulizi umaarufu na pesa mbele. Hayo ndiyo yale mambo watu wamebadilisha, wakasema dunia mbele, msalaba nyuma. There is a cost kumtumikia Yesu. Serving God, there is always cost, my friend. Ndiyo maana ametuambia kwamba sisi ni yani natakiwa tuwe tunawatumikia watu, sio wewe kwa kuwa ni mchungaji kichwa juu hivi, au wewe ni mwinjilisti onekane bosi, watu wa kuheshimu vyeo. Askofu nina mamlaka hapa, takuachisha uchungaji. Uheshimu katiba yetu, katiba yako wewe na maandiko matakatifu haya. Kipi kikubwa mpendwa? Kanuni za uinjilisti, fuata, heshimu mawazo ya wanadamu. Amesema waasherati, waasherati mpendwa, akasema wala waabudu sanamu. Hapa sasa ndo watu wengi wamepumbazika kweli. Watu wengi they are being thrown into confusion. Hawajui sanamu ni nini. Mpendwa, hatuache kuongelea zile sanamu ambazo wewe mna matambiko mnayofanya, mnatengeneza tumawe, sijui mmechukua tumiti, sijui nini, sijui wengine kama wengine mamiungu, ng'ombe, mbuzi, vyura, sijui mawe, sijui mambo mbalimbali. Pendwa, sasa hivi cha kusikitisha, Wakristo wengi, walokole wengi na watu wengi duniani wana sanamu zao ambazo hata hawajui kwamba ni sanamu. Sanamu mpendwa, ni kitu chochote ambacho umekipa umuhimu sana kuliko Yesu. Angalia walimu wenu, angalia wachungaji wenu, angalia maaskofu wenu. Yaani watu hawa mnawaheshimu hata zaidi ya maandiko matakatifu haya. Na ndio maana wakiongea mnasema jamaa limesema point, jamaa limesoma kweli na hekima. Hapa mjinga atasema kwamba nawaonea wivu watumishi wengine. Hapana mpendwa, na kuonyesha njia ya kweli. Acha kuwafanya watu hao kuwa sanamu. Maana unajua kati ya amri alizotoa Mungu, naona kama amri ya kwanza alikwambia, alisema mimi ndimi Mungu wako. Wao utasema alikuwa anawaambia wana wa Israeli kwamba aliwatoa katika nchi ya utumwa ya Misri, kwamba wasiwe na miungu mingine ila yeye, maana ni Mungu mwenye wivu. Anasema Mungu mwenye wivu. Na wewe mwanadamu, wewe unayechukua, unayejiona kwamba au unastahili sifa au heshima ambazo ambazo zitakiwa zimrudie Mungu. Nakwambia wewe unaenda kuzimu, unaenda motoni, motoni. Hakuna mbingu kwa ajili yako. Sasa wengi wenu mnaenda njia moja na hawa watu ambao mnawatukuza kuliko Yesu Kristo, watu ambao mmewaamini sana, mnawafuata sana, mnawasikiliza sana kuliko mnavyomsikiliza Yesu Kristo. Sanamu, sanamu, watu wengi wao ndio unajua sanamu, yaani kitu ambacho unajisikia kwamba una nguvu nyingi kukiongelea, labda ni mipira, Manchester United, Liverpool, Bayern Munich, sijui Barcelona, sijui nani, hizo zote unazijua, Real Madrid, sijui haya yote wewe unajua kwenye taifa lako kuna timu gani. Yaani mpaka watu wengine ushasikia nakwambia, mimi timu yangu ikifungwa, mke wangu na mimi tunaachana. Angalia ushetani. Au mtu ukiongelea mambo ya mipira, mwingine anakwambia mchungaji, maliza ibada mapema tu, leo kuna mechi ya timu ya, kwa hiyo siwezi nikakosa. Na mchungaji anahubiri haraka haraka, yani kila kitu anarukaruka anarukaruka, mwisho wa siku anaambia wapendwa, yani leo nimeona mmependeza kweli, mmetabasamu, Mungu amefurahi. Kwa hiyo tuonane Jumapili nyingine. Mmetoa utoaji wenu kwa mzuri sana na Mungu amebarikiwa kwa ajili ya utoaji wenu. Makafiri ninyi waenda kuzimu. Haya ni mahubiri gani? Mungu amependezwa na matoleo yenu. Soma kwenye Biblia uone wana wa Israeli walipokuwa wanaenda kutoa, kama walikuwa wanaenda wametoka kuzini, wamefanya uasherati, wameenda kuabudu masanamu mengine, hafu wanaenda wanapeleka matoleo. Hapana mpendwa, lazima walikuwa wanatengeneza maisha kwanza. Lakini ninyi wachungaji wenu, viongozi wenu ambao wana tamaa ya pesa, tunawaita wachungaji na watumishi wa mishahara. Labda wewe ni mchungaji, acha tu niseme hili mpendwa, kwamba makanisa mengi au makanisa yote duniani yamefanyika kuwa ni makampuni. Kuna idara mbalimbali na watu wamekuwa ni wapokea mishahara. Wewe angalia, sisemi kwamba wachungaji wasitunzwe. Wapendwa, mtumishi wa Mungu anahitaji, anastahili kutunzwa, lakini ile sio priority, lakini hicho sio kitu cha kwanza, kumaanisha kwamba hata hiyo kitu ipatikane isipatikane, mtumishi wa kweli hawezi kukaa pale akasema oh, na mimi naacha utumishi bwana. Wapendwa, maana huyo hajaitwa na Mungu. Aliyeitwa na Mungu anasema dunia nyuma, msalaba mbele, Yesu mbele. Oh, haleluya! Mungu wa kwanza. Oh, kumtumikia Mungu iwe number one, mambo mengine yaje baadaye. Hubiri injili ya kweli mpendwa, sio hizi za maajabu ajabu tu, za injili za kishirikina. Kwa hiyo akasema waabudu sanamu, waabudu sanamu. Sasa wewe mpendwa, wewe ndio unajua mwenyewe hapa ulipo, labda sehemu unapoenda kusali, je, yule mtu namuonaje? Anajiita Yesu au anajiita Mungu? Anakufuru au ni mtu wa namna gani? Awapendwa, atumfuate Yesu, maana wewe kama ni moja kati ya watu hawa, amesema wazinzi. Kwa hiyo waasherati na wazinzi pia hapa akasema. Unajua uzinzi ulivyoenea ndani ya makanisa. Yani sijui ni kwa nini. Mungu atuhurumie kweli. Mungu atuhurumie. Watu hawakemei dhambi hizi. Na kipindi neno la Mungu linatuambia wazi kwamba wapendwa, yeyote ambaye yuko kwenye categories hizi Hawezi kamwe akaingia mbinguni. Umesimama wapi? Lakini siku za leo angalia hawa watumishi ambao wamepata vyeo wakaona ni watu wakubwa, wanaona injili hizi bwana zilishapitwa na wakati. Yaani injili za kuwaudhi watu ndio wanaziona, au wanaziclassify kama ni injili za kuwaudhi watu. Wao wanataka wasikukwaze, wanaona ukianza kuwaambia watu dhambi dhambi hawatatubu, watafanyaje we? Wapendwa, tubuni dhambi kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Acheni kuwa watu watenda maovu. Wao ndiye muovu wa kwanza ndani ya kanisa, uchonganishi. Wao ndio umekuwa chanzo cha kanisa kugawanyika mara hizi au mara tatu, au kuna vikundi vine vikubwa ndani ya kanisa. Hata mchungaji hajui, anahubiri, anaona kuna wanaompigia makofi, wanaobarikiwa na neno, anakemea dhambi, anaambia wapendwa, iweni watakatifu, acheni kutenda maovu, acheni kufuata mwanadamu, oh, tumfuate Yesu. Oh, nimepewa nimeitwa katika kazi ili kwamba niwalishe chakula bora, chakula kweli, chakula sahihi, chakula sahihi cha mtumishi yeyote ambacho anatakiwa kupatia wewe ni kukemea dhambi na uovu ambao umejaa ndani yenu wapendwa, sio kuambia maneno ya kuwa petipeti mambo ya eti anawatia moyo. Akutia moyo kivipi? Na kipindi wema hauishi hata maisha matakatifu. Tamtiaje moyo shetani? Watu wengi, Wakristo wengi, atuache kwanza hao ambao hawajaokoka. Ninyi ambao mnajiita mmeokoka kwamba mmempokea Yesu, ndio watu ambao wako kwenye makundi haya, wazinzi, wahanithi, hao watu mashoga. Hata watu hawaambiwe. Mtu naona anishoga, mchungaji shoga ambaye hata na kanisa sijui kama ni Tanzania, Arusha, alikuwepo mchungaji ana kanisa na mashoga hao. Yaani kama hivi umagharibi umeshafika katika bara letu la Afrika, na hao watu wazungu hao wana promote agenda hizi. Ndio maana mwezi huu, mwezi wa sita, wanaita a Pride Month, yani mwezi ambao ni wa kutukuza mambo ya ushoga, mambo ya uhanithi, ulawiti, ushoga, mapepo hawa. Mtu yeyote, makanisa yoyote duniani yanayosapoti ndoa za jinsia moja, mambo ya mashoga, nakwambia wote mnaenda kuzimu. Awe ni wa Lutheran, Mabaptist ama Presbyterian, yawe ni Maanglikana, wapi mpendo, mnaenda jehanamu. Mashetani ninyi, sio watu. Tubuni dhambi wapendwa, vinginevyo hakuna mbingu. Au waambie kwa utaratibu, au kuwa sahihi, usiwakwaze. Ninakukwaza na kuambia uzima. Pendwa, huu ndio uzima, uhai, uzima wa milele. Kwani je nikupetipeti? Hey, vipi wana, unaonaje? Umpokee Yesu Kristo. Unaona ni Yesu anakupenda. Pendo ni kukemea dhambi zenu wapendwa. Maovu yamezidi, multiplication day after day. Sasa watu wamekaa kwenye dhambi hizi wakastarehe kweli, wakafurahi, eti wanaenjoy maisha. Sasa wewe mpendwa, utachunguza uko sehemu gani? Amesema wasio haki, waovu, waovu, wachungaji wengi, watumishi wengi, maaskofu wengi, mapadri wengi, sijui wanani wengi, wamekuwa ni watu wasio haki, waovu. Na ndio maana mtu mwenye haki akipitia changamoto anateswa. Utajuaje kwamba Wakristo ni watu waovu? Nobody says anything. Wanakwambia usiingilieni ya serikali. Kwa hiyo serikali inaruhusiwa kutesa watu ambao mtu mwenye haki mpendwa hakubali maovu yoyote ya kila aina. Lazima tukemee uovu. Serikali za Afrika, iwe ni Kenya au Uganda au Rwanda, hasa uende Tanzania au DRC na sehemu zingine za dunia, utakuta uovu umejaa. Serikali zinanyanyasa watu, naona mapolisi wao Wanakuwa ni hatari, wanawatisha wananchi, wanawanyanyasa watu. Hana mtu akisema, wanasema wewe tutakujia, kaa kimya, unampinga rais. Kwani rais ni nani mpendwa? Rais ni nani? Rais wenu ni nani? Au nafikiri rais wa Marekani au waziri mkuu wa Canada kwamba ni mtu bora kuliko watu wengine? Shame on you, give me break. Ubora wake uko wapi? Mwanadamu very simple kama wewe. Hao chao cha watu waheshimu viongozi, ndio neno la Mungu inasema. Kwa hiyo tumheshimu na shetani. Kiongozi hapa duniani unayemfahamu ana mamlaka kuliko shetani ni nani? Nakuuliza hivi, kiongozi hapa duniani unayemfahamu ana uwezo, ana nguvu, ana influence, ana ushawishi mkubwa katika dunia hii kupita shetani, kiongozi unayemfahamu duniani mtaje wewe. Kwa hiyo niambia na mimi ni mheshimu kwa hiyo shetani, maana si kiongozi na yeye, maana ana ufalme wake. Na katika dunia yote, katika maisha tulionayo haya, kuna falme mbili. Ufalme wa kwanza ambao ni bora, ni ufalme mkuu kuliko ufalme mwingine wowote, ni ufalme wa Mungu, na ufalme wa pili ni wa shetani. Haya mengine ni ya wanadamu mtu wanapapasa papasa, mpendwa, wanapapasa papasa. Kwa hiyo hata serikali inayoonyesha watu utaona kwamba ni shetani huyu. Haya ni shetani, wala rushwa wa kwanza, watu wenye tamaa, wanyanyasaji, wanaowatesa ninyi. Kwa hiyo nasema, oh, acha usiseme, usiingilie serikali. Simama mpendwa, kemea, waambie serikali stop it. Tunakemea maovu ili kwamba watu tuishi maisha ya kufanikiwa, maisha ya maendeleo. Pale watu wanaabudu Mungu, wanamwabudu Mungu aliye hai, na tunakuwa na uhuru wa dini, freedom of religion, my friends. Lakini siku tulizo nazo utaona kwamba injili ya kweli ndio inafutwa, inafutiliwa mbali, inakataliwa mbali sana. Na injili ya kweli ni ya kukemea maovu. Hawa watu walimu wenu mmejitengenezea wa matumbo tumbo tu. Wana jinsi ya kutoa, jinsi principles za, angalia kanuni za, nini. We, acha, mbona maovu yameagusi hapa? Unafikiri Mungu ana haja na pesa zenu? Unadhani kwamba Mungu anahitaji hela zako mpendwa? Hata hahitaji nothing. Wanaohitaji ni hawa watumishi wenu wa tumbo ambao wana tamaa. Ndio maana wanaishi sehemu nzuri sana. Hajawahi kufika hata mahali unapoishi akajua kwamba wewe una kodi na unalipa kodi ya nyumba, na kila mwisho wa mwezi huwa unaburuzwa kweli kweli, choka mbaya. Lakini akija nakwambia kanuni za kutoa, ona, toa, jisacrifice. Shetani wewe, sacrifice, ishi maisha matakatifu, mfuate Yesu Kristo aliye hai. Sasa sijui mpendwa, wewe uko sehemu gani? Wewe uko katika kikundi gani? Maana amesema haya yote, akasema na walawiti nyie mashoga, hamtubu dhambi zenu, acheni kudanganywa. Oh, amekuja mzungu. Mzungu hana mbingu, Mwafrika hana mbingu, Mwisraeli hana mbingu. Hakuna taifa lolote, hakuna mwanadamu yeyote aliye na mbingu. Aliye na mbingu peke yake ambaye ni njia, kweli na uzima ni Yesu Kristo, na sio mwanadamu, sio mwanadamu mpendwa. Wezi, majambazi sugu ndani ya serikali wamejaa, na hawa ndio wanatoa maburungutu ya pesa. Oh, wanasapoti eti kanisa lenu, na ndio wanaonekana kwamba wameokoka. Huwa nawaambia wachungaji, kuna siku mtajikuta mnapokea sadaka ya shetani, maana wote na dhambi wanakujaje na matoleo nyumbani mwa Bwana. Barasikora ya labasa, wanaletaje matoleo machafu yanayonuka ndani nyumbani mwa Bwana? Wachungaji wengine mpaka wanadiriki kusema, oh, tunazitakasa za uasherati, leta tunazitakasa. My goodness, wao wamesoma Biblia gani ambayo uliona kwamba utakasa walivyovileta hao watu wamevitoa kwa shetani Unatakasa, unapokea na kupokea. Yaani wewe unashindwa kuambia watubu dhambi, walete vya halali, unaambia utavitakasa, wavitoe sehemu yoyote, watafute katika njia zote. Ndo kama mtu anawaambia kwamba tumia njia yoyote ile na wewe leta, sisi tunavitakasa. Waambie waishi maisha matakatifu. Pendwa, hakuna kitu kibaya kama mwisho wa safari yako utakosa kuingia mbinguni. Haya ya dunia mpendwa sio kitu, lakini hii ikitokea maishani mwako utajuta, utasema bora usingezaliwa. Sasa sisi siku ya leo mpendwa, tunakuletea habari njema ili kwamba upate kujiepusha na mambo ya kidunia. Ninaposema hivi simaanishi kwamba usifanye kazi au wala usifanye. Pendwa, fanya mambo yaliyo sahihi, sio kama watu wa kidunia. Yaliyo sahihi ni yale yanayomtukuza Mungu. Kiwa mwenye haki siku zote na wakati wote. Mfano wetu wa kuigwa ni Yesu Kristo, lakini Wakristo wengi, walokole wengi siku tulizo nazo, wanaona mifano ya kuigwa ni wasanii wa kidunia, na ndio maana hawa waimbaji wa pekee wa nyimbo za Injili wamegeuza wakajiita na wao wasanii, wanajiingiza kwenye mifumo ya kidunia, the worldly system. Hey, maneno haya kwa Mungu hatutumii wasanii. Jitani wateule wa Mungu, watumishi wa Mungu wanaomtumikia Yesu Kristo. Kwa nini muende kwa wasanii? Na shetani anajiita msanii, na wewe unasema unamtumikia Mungu, unajiita msanii. Huu ni upagani wa kwanza. Tasema wewe haujui lugha ya Kiswahili. Oh, wewe jua lugha ya Kiswahili, tumia Kiswahili chako huko, wapelekee ndugu zako huko. Haujui Kiswahili. Kwa hiyo mimi asioni kwamba shetani anajiita msanii. Nyewe ndio mtasema kwamba kuzimu ni mbinguni, ndio mtasema hivyo. Taniambia sijui Kiswahili. Hey, maana lugha ya kishetani haitumiki ndani ya ufalme wa Mungu. Akasema walevi, dini yenu, unajua mnakunywa pombe, mnaruhusiwa kulewa, ni choka mbaya. Mnasema opa, Mtume Paulo alisema kunywa mvinyo kidogo kwa ajili ya afya yako. Wakristo choka mbaya, wajinga wa kupindukia ndo hawa. Hapa hapa anasema mpendwa, ndio maana kama unasoma maandiko matakatifu mpendwa, tafsiri Biblia kwa kutumia Biblia yenyewe. Usiseme oh, mzungu fulani aliyehubiri mwaka huu alikuwa maarufu aliandika kitabu hiki. We don't care. Hatuhitaji hayo, tunahitaji hili neno lijitafsiri lenyewe. Anakuambia maandiko mengine, sehemu nyingine inasema usilewe kwa mvinyo, lakini kwa Roho Mtakatifu. Hapa sasa hapa najua anakuambia kwamba mpendwa, walevi, walevi ninyi, hakuna mbingu yenu. Hata kuna wachungaji walevi, kuna wachungaji wazinzi, wachungaji waasherati. Sasa niambie, kanisa namna hii itakuwa kanisa namna gani? Anasema hata wanaodhihaki na wanyang'anyi, wanyang'anyi ninyi matapeli, anasema hakuna mbingu mpendwa. Tukiruka hapa mstari wa 18 anasema hivi, ikimbieni zinaa, dhambi zingine zote atendazo mtu ziko nje ya mwili wake, lakini yeye Aziniye hutenda dhambi ndani ya mwili wake mwenyewe. Pendwa, amesema mimi na wewe tuikimbie zinaa. Akasema dhambi zingine zote azitendazo mwanadamu, anasema ni nje ya mwili wake, lakini yeye afanyaye zinaa, anasema anatenda dhambi ndani ya mwili wake. Na ndio maana unaona ushoga, hey, ukisema kwa mfano nchi za magharibi ni hatari, ukianza kukemea mambo ya ushoga, hata chaneli yako wataifunga. Wanakwambia unawakataza watu kuwa huru, akuishi wanavyopenda na kutenda wapendavyo. Kwa hiyo wewe unabagua, huo ni ubaguzi au discrimination, kwamba una discriminate watu, kwamba acha kuongelea mambo hayo. Sasa mpendwa, umesikia ujumbe wa leo, wasio haki amesema na watu wenye tamaa, enyi wachungaji wenye tamaa, enyi watumishi wenye tamaa, wenye walokole na Wakristo wenye tamaa, neno la Mungu linakwambia wazi, hautaurithi ufalme wa mbinguni mpendwa. Sasa sijui siku ya leo wewe unachagua nini, lakini ujumbe huu umekufikia moja kwa moja ili kwamba wewe mwenyewe uamue. Tazama, je, kuna sanamu ndani ya maisha yako? Sanamu hiyo ni sanamu gani? Labda ni kazi. Unajua siku tulizo nazo, mtu yuko radhi kumwacha Yesu akafuata kazi yake. Oh, kazi yani wameniongezea masaa ya kufanya kazi, kwa hiyo siwezi kuja kanisani. Fine, lakini sasa unaomba, yani kwa kuongezewa kazi au masaa ya kazi, anaona hata Yesu weka pembeni, nimebarikiwa, nimeinuliwa. Na ndio maana shetani siku za leo anawaleteni injili ya kubarikiwa na kuinuliwa. Maana hata neno la Mungu linatuambia wazi kwamba angalia mpendwa, utakapokuwa umefanikiwa, umepata ongezeko la mali, fedha na utajiri na nini, umeona, unaona kwamba una kila kitu kwenye maisha, usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Lakini ninyi hakuna anayewaambia hapo. Sasa mpendwa, wewe ndio unajua uko sehemu gani, kwa katika mazingira gani. Mimi sijui naongea na nani, lakini wewe ambao umepata nafasi ya kusikiliza ujumbe huu, mpendwa, usipuzie kama watu wengi wanavyoona kwamba injili kama hizi ni za puuzi puuzi tu, haziwaheshimu ninyi, hazitii mamlaka mlionao na vyeo. Nakwambia wazi mpendwa, watu wengi wanaenda huko jehanamu. Na anasema hawa ambao wanajiita walokole kwamba wanaenda kanisani, kwamba wameokoka, kwamba wanamwamini Mungu, kwamba wanamtumikia Yesu, kwamba sijui nini, wameshawahi hata kutoa ushuhuda wa makuu ya Yesu Kristo aliyowatendea ndani ya maisha yao. Lakini siku tulizo nazo sasa hivi wana sanamu nyingi ndani ya maisha yao. Mtu anakuambia, mimi siwezi, sijui nini, ma excuses ya kila aina. Shetani anatafuta njia mbalimbali, anakuleteni mitego ya aina mbalimbali, analeta vizuizi vya aina mbalimbali ili kwamba wewe uone kwamba Mungu asipewe nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Na ndio maana nimesema kwamba wanadamu wengi siku za leo wanasema dunia mbele, msalaba nyuma, baada ya kusema msalaba mbele, yani Yesu na kazi aliyoifanya namuweka mbele ya vyote. Wanadamu ana hofu ya kupoteza kazi kuliko walivyo na hofu ya kumpoteza Yesu Kristo. Wengi ndivyo ilivyo. Sasa mpendwa, nimekuleteni ujumbe huu wa leo. Katika siku ya leo, naamini Roho wa Mungu ameniletea, ameniongoza kuleta ujumbe huu, kwa sababu wengi wenu mnapotea Muko katika makundi haya ya Wakristo na watu wasioweza kurithi ufalme wa Mungu kwa sababu mnaamini kwamba haya mambo hayana shida yoyote katika maisha yenu. Lakini siku ya leo nakuonya mpendwa, kama wewe ni mmoja wa watu hawa, na kuhakikishia kwamba kama utubu, kama mpokea Yesu Kristo ukabadilika na ukamkabidhi maisha yako, hauna mbingu mpendwa. Asante mpendwa kwa kupokea ujumbe huu wa leo, na niamini kwamba utawapa ndugu na jamaa wengine wasikilize habari hii, maana hii ndio habari njema pekee na hakuna habari nyingine zaidi ya hii. Pendwa, ubarikiwe kupokea maneno haya katika siku ya leo, na tuonane mara nyingine hapa hapa kutoka Mkombozi Ministry na Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Pendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.